Akipewa kitonge unasemaje? Yanga bingwa. Kamaliza. Hana kuuliza wewe.
Vyote vinaongea, vyote.
Eh?
Vyote.
Na juzi tu hapa wako pale kwenye tamasha lao wanapiga kelele, umetuwekea zoa zoa. Mzee tunaomba tu uongee kidogo. Ah bwana, mimi mzee kidogo tu. Inauma hiyo wewe. Inauma. Babu inauma.
Pole sana. Pole sana mzee Saidi. Mimi najua unapita
Mzee yule wamemng'ang'ania baba wa watu yule wamemng'ang'ania garibu. Kapewa kitonge bwana. Mzee wewe ongea tu moja.
mwaga hata neno moja watoto wasikie.
Basi hata asiseme.
Mashabiki wanataka kusikia.
Yani hata asiseme asalamu alaykum. Yeye kapewa tukasema Yanga bingwa. Kamaliza kaka.
Na kufika tena ngao ya jamii.
Kufika ngao ya jamii tumefunuliwa.
Bingwa tena.
Ngaza uso. Ndani mkakae huko na timu yenu, simejifanya mmemsajili Johnson Sowa nyinyi. Wewe acha bwana wewe, sisi tunaumia kweli ujue.
Sasa mzee Saidi, hilo ni kweli. Mimi na imani ukiangalia kiuhalisia mnapitia wakati mgumu.
Mgumu mno.
Na wengi au kama msemaji jana aliongelea baada ya kurudi.
Kwanza yule ndo hata usiongee naye bwana wewe.
Aliwapa
Wote sisi tunawajua wale.
Ahmed Ally.
Ah, we achana naye bwana wewe.
Semaji, komando.
Hakuna bwana semaji wapi aende zake kule bwana.
Mzee Saidi.
Watu katika watu wanaotusaliti naye mmoja wapo bwana. Wewe unaongea vitu vinakuja kuwa tofauti vipi bwana wewe? Wewe ndio tumekwambia utuongelee hivyo vitu. Watu wanapiga masimu chungu mzima kwangu. Bwana mbona Ahmed Ally anatuzingua anapokiongea akiji kile kile.
Eh?
Kinakuja tofauti. Kaka mimi napokea simu nyingi.
Sasa ngoja sasa mzee Saidi.
Na sijui nani anayewagawia namba zangu mimi. Napata tabu usiku saa 8 za usiku. Nimelala na